Paris, Ufaransa, ambapo ndio makao makuu ya shirika la haki miliki ulimwenguni, itakuwa ulingo wa kutatua swala la ukiukaji wa haki miliki unaoendelezwa na kampuni za Star Times na GO TV ambazo zinapeperusha vipindi vinavyomilikiwa na televisheni za Citizen, NTV, QTV na KTN bila idhini. Na sasa wakili wa vyombo hivyo vya habari Paul Muite ameandika rasmi notisi ya kuwasilisha malalamishi hayo kwa mwanasheria mkuu, waziri wa habari CAK, Pang ambayo inashirikiana na Star Times pamoja na GO TV kuhusu swala hilo. Katika barua hiyo, wakili Muite ameeleza kuwa hatua hiyo inatokana na swala hilo kukosa kutatuliwa humu nchini na wahusika kuendelea kupeperusha vipindi vya mashirika hayo matatu ya televisheni bila CAK kuwachukulia hatua zozote.
We'll be taking every action legal to be able to protect our rights, because we think this is blatantly unfair. We have a regulator who is clearly hostile towards the three media houses. We don't understand why. But also as citizens of this country who pay their taxes, we don't think we should be treated as shabbily as we are being treated today by our regulator.
There is nothing in our DNA that would allow us to be carried by either of those two channels.
Katika kikao hicho ambacho kina wanachama 186, vyombo hivyo vya habari vitawasilisha malalamishi yake kuwa vimegharamika kutayarisha vipindi vyao ilhali wahusika wanafaidi navyo kwa kupeperusha bila kuomba idhini kwa wamiliki wa vipindi hivyo au kuvilipia.
The CAK has had a predetermined position, and that position is to force the mainstream Kenyan media to be carried, or the signal of the mainstream Kenyan media to be distributed by one of two companies.
It's also not fair for you, you build your business for 15 years. You put your own infrastructure. And then the regulator comes and says, now all that business that you do, take it to this guy so that he can carry you and you pay him money. Where on earth do you have this kind of thing?
Tarehe 12 mwezi Novemba mwaka jana, CAK iliandika barua kwa wanaopeperusha vipindi vya stesheni hizi tatu ikiwapa masharti kadhaa yakiwemo kutoweka matangazo kwenye vipindi vya televisheni hizo na waombe ruhusa kutoka kwa wamiliki wa vipindi hivyo, lakini hawajafanya hivyo.
That permission has not been provided for them to carry our content. The letter we got from Star Times was to say, guys, we shall carry you. That is not really a language for somebody seeking your authority. And even while they were writing that letter, they continued to carry our content on the air.
Katika barua iliyoandikwa tarehe 24 mwezi Disemba mwaka jana, CAK ilikariri kauli hiyo. CAK ilibatilisha leseni za vyombo hivyo vya habari kupeperusha vipindi vyao kidijitali kwa madai haya.
The authority has neither received any application nor granted the type approval for any set-top box model from the three broadcasters.
The reason why we have not given CAK the set-top box to type approve is because there's none to give them. We just placed the order the other day because these guys delayed in giving us the frequencies.
Wamiliki wa vyombo vya habari wakisisitiza kuwa wahusika hao hawana ruhusa ya kupeperusha vipindi vya stesheni hizo na kuwa wamekuwa wakiuza visanduku vyao wakitumia uzito wa stesheni hizo tatu. Wamiliki wa vyombo hivyo vya habari pia wakiijibu CAK kuhusu madai kuwa visanduku ambavyo wameagiza havijaidhinishwa. Jawabu likiwa kwa idhini ya kuagiza visanduku hivyo ilitolewa tarehe 25 mwezi Novemba, leseni hiyo ilipotolewa kwa vyombo vya habari vinaweza kusambaza visanduku vya kupeperusha vipindi vyao.
Advertisement that appears to have triggered this round of hostility was simply trying to explain to the Kenyan viewers that they should not be duped into buying set boxes for pay televisions. They should only buy for free to air, which the three media houses are bringing.
We couldn't even begin to commit to order this set of boxes because they are not cheap. The first batch of 150,000 boxes, whatever it is that we ordered just the other day, are going to cost us close to what, 600 million? 640 million Kenyan shillings. This is a huge capital outlay, and it requires time to make those arrangements. We got the license only on the 15th of December.
And you know, in December, there's hardly anybody in office, including the bankers. And we needed to arrange for that financial things to get those set of boxes. We have placed the orders for those set of boxes.
Vyombo hivyo vya habari vinakanusha kukataa kutoa matangazo kuhusu uhamiaji kwenda dijitali na kusema haingii akilini kupeperusha matangazo ya wanaopeperusha vipindi vyao bila idhini.
We would like them to come out in the open and tell us, what is this major thing about Star Times Pan-African Group that they have defended so well, I must say? What is this major interest about GO TV that they have defended so viciously?
Wamiliki wa vyombo hivyo vya habari wanasisitiza kuwa hawajakiuka sheria yoyote wala vikwazo vya kupewa leseni ya kusambaza kidijitali na kusema kuwa madai ya CAK hayana msingi wowote. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.